Jamani wakulima wenzangu, hamjambo? Salama kabisa. Biashara inaenda vizuri eh? Mambo mazuri.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru amezungumza na wafanyabiashara wa soko kuu la Songea mjini kusikiliza kero zao, lakini ameahidi kuwa pindi atakapochaguliwa tarehe 29 mwezi wa 10, wakulima wote watatembea kifua mbele, kwani watakuwa wamepata mtetezi wao.
Nimekuja kuwatembelea wakulima wenzangu ambao wanauza mazao yanayotokana na kilimo.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa hiyo si vizuri ukafanya mkutano bila kuwasalimia wenzako.
Umeona?
Uongo kweli?
Kweli.
Na mimi nitakuwa mtetezi wenu.
Upo vizuri.
Nitakuwa mtetezi wenu.
Wewe.
Tarehe 29 mkinichagua pale, basi mtembee kifua mbele. Kwa kupitia kwa jina la Kingunge Ngombale Mwiru ndio mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nichagueni, naombeni mnichague. Na nawashukuru kwa kunipokea vizuri. Kweli nyinyi tunapendana kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa nafasi ipi? Sawa sawa.
Mmoja kati ya wafanyabiashara katika soko hilo ametoa malalamiko yake kwa mgombea huyo kwamba wameuza mazao yao kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu, lakini mpaka sasa bado hawajapata pesa zao, kitendo ambacho kinawafanya kushindwa kuendeleza biashara zao kwa kukosa mitaji, kwani pesa zao zimekaliwa na serikali.
Lakini sisi tuna kero. Kama mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima, lakini sasa nashindwa kwenda kulima kwa sababu mpaka sasa tuna mazao sisi tunalima, tunapeleka serikalini, tupeleka mpaka leo toka mwezi wa 8 inafunguliwa mpaka leo hatujalipwa pesa. Na mimi mfanya biashara nategemea nitoe hela kwenye biashara nipeleke shambani nirudishe kwenye biashara, lakini mpaka leo hela kimya. Sasa kama mheshimiwa leo unatusaidiaje kwa hilo?
Sawa. Kwanza niwapeni pole sana Wanasongea.
Ndio.
Lakini mikutano yangu yote kama mnaifuatilia, kwa sababu kuna watu wanawanyonya wakulima wangu, kuna watu wanaitwa AMCOS, kuna watu wanatoa vistakabadhi ghalani.
Ndio.
Sawa, nimewaambia tarehe 29 vyote nafuta. Yaani mkinichagua hivyo vyama vyote na vifutilia mbali. Kwa hiyo wewe utegemee tarehe 29 ikifika ukinichagua, hayo mambo yote yanaondoka na wewe utapata hela yako kwa wakati. Kwanza nitawafungulia kama nilivyosema, kuna mafisadi wako huku chini, na ndio maana nimewaambia sitakimbilia kwenda Ikulu. Nitakaa kule lijengwe bwawa la mamba kwa ajili ya kuwapa adhabu waliokutesa wewe. Asante sana.
Muhibu Hamisi ni miongoni mwa wafanyabiashara katika soko hili. Yeye amefurahi kuona kiongozi amefika katika sehemu yao ya kufanyia biashara na kumpa maagizo, lakini pia kutoa malalamiko yake kwake kwamba viongozi waliopo wameshindwa kuwatatulia kero zinazowasumbua wakati wote.
Na sisi tunataka uwe hivyo, mazao yaende vizuri, tuuze bei nzuri. Sasa hivi tunatabika sana mahindi. Viongozi wetu hapo wamefika, lakini hakuna walichotusemea kuhusu masuala ya kilimo.
Samani kidogo, ili na mimi nikiwa Ikulu kule nikumbuke niliongea na mtu fulani kwenye soko la Songea. Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. jina maarufu Gogo. Gogo, naitwa Gogo, jina maarufu. Jina la kawaida naitwa Muhibu Hamisi na Mchilanga.
Basi tembeeni kifua mbele.
Ngombale Mwiru ametoa elimu ya mpiga kura kwa wafanyabiashara, lakini pia kuwakumbusha mambo kadhaa ambayo watakutana nayo siku hiyo ya tarehe 29 kwenye chumba cha kupigia kura, huku akijinadi na kusema chama hiki ni cha watu wote, sio cha wakulima peke yake, bali hata wafugaji pia.
Nyinyi ni wakulima wenzangu. Mnapojua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao tarehe 29 unatakiwa uchague rais wako unayemtaka.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo katika ule uchaguzi kuna chama kinaitwa cha wakulima AAFP.
Yeah.
Mgombea wake urais ni Kingunge Ngombale Mwiru, ndio mimi. Mtaniona sikio nimevaa beret kama hii. Hakuna mwingine amevaa kama hivi. Kwa hiyo mtegemee, mtembee kifua mbele. Ni kwa nini najiita mimi ni rais wa wakulima? Si wakulima tu peke yake, mpaka wafugaji. Wafugaji nao nyinyi mnatafuta ng'ombe mnauza hapa. Si ndio? Si wanatokana na polini?
Yeah.
Na kilimo nacho kinatokana na polini. Si ndio ndugu zangu? Wachimbaji wa madini wanatokana na polini. Kwa hiyo ninapofika hapa kibinadamu na kiheshima, siwezi kuhutubia tu hapo kuja kuwasalimia ndugu zangu kwanza.
Kabisa. Kabisa mzee wangu.
Ili taifa lolote duniani liweze kuendelea, ni lazima sekta ya kilimo iweze kutiliwa mkazo, lakini pia wakulima watengenezewe miundombinu rafiki kuanzia mashambani mpaka kwenye masoko, lakini pia kuwawekea bei ambazo zinaweza kuwanufaisha na kuwafanya waishi maisha ambayo yatamfanya mkulima kuamini kilimo kinalipa.
Hamjambo jana? Jamani wakulima wenzangu, hamjambo? Salama kabisa. Biashara inaenda vizuri eh? Mambo mazuri. Basi ikifika tarehe 29 kapigeni kura. Nipigieni rais wa wakulima, sawa?
Taifa la Tanzania mwaka huu wa 2025 linakwenda kushuhudia uchaguzi mkuu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
lakini pia wagombea wa nafasi za ubunge pamoja na madiwani. Zoezi hili linatarajiwa kuanza tarehe 29 ya mwezi Oktoba. Hivyo ni wajibu wa kikatiba kwa kila Mtanzania kupiga kura kama inavyoelekezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenzenu. Mimi ni mkulima mwenzenu.
Wenzetu.
Kwa hiyo nimekuja kuwatembelea wakulima wenzangu ambao wanauza mazao yanayotokana na kilimo.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa hiyo si vizuri ukafanya mkutano bila kuwasalimia wenzako.
Umeona?
Uongo kweli?
Kweli.
Na mimi nitakuwa mtetezi wenu.
Upo vizuri.
Nitakuwa mtetezi wenu.
Wewe.
Tarehe 29 mkinichagua pale, basi mtembee kifua mbele. Kwa kupitia kwa jina la Kingunge Ngombale Mwiru ndio mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nichagueni, naombeni mnichague. Na nawashukuru kwa kunipokea vizuri. Kweli nyinyi tunapendana kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa nafasi ipi? Sawa sawa. Sawa, tunataka vijana kama nyinyi.
Nashukuru sana. Hebu ongea mawili matatu kidogo.
Sisi naomba tu karibu sana kwa kuwa umeingia swala kwenye ukulima, na sisi tunataka uwe hivyo, mazao yaende vizuri, tuuze bei nzuri. Sasa hivi tunatabika sana mahindi. Viongozi wetu hapo wamefika, lakini hakuna walichotusemea kuhusu masuala ya kilimo.
Samani kidogo, ili na mimi nikiwa Ikulu kule nikumbuke niliongea na mtu fulani kwenye soko la Songea. Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. jina maarufu Gogo.
Gogo ndio.
Gogo, naitwa Gogo, jina maarufu. Jina la kawaida naitwa Muhibu Hamisi na Mchilanga.
Basi tembeeni kifua mbele.
Asante.
Kutoka katika soko kuu la hapa Songea mjini, mimi naitwa Abutwalib Mustafa wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV.